Kampuni ya Royal Credit Limited inayomiliki hisa nyingi katika kampuni ya bima ya Directline Assurance imepinga hatua ya wanaodai kuwa wenye hisa katika kampuni hiyo ya kutaka kuuza asilimia 90 ya hisa za kampuni ya Directline.
Na kupitia barua kwa mamlaka ya udhibiti wa bima ya IRA, Royal Credit Limited imesema imeshangazwa kuona tangazo linaloashiria azma ya kuuza asilimia 90 ya hisa, ilhali mmiliki mwenye hisa nyingi katika kampuni ya Directline ambaye ni Royal Credit hajatoa kibali au kutangaza haja ya kuuza hisa.
Royal Credit imetahadharisha wateja dhidi ya kupunjwa au kuingia kwenye mtego wa ufisadi wa kununua hisa ambazo sio halali.
Sasa inaitaka mamlaka ya IRA kuthibitisha iwapo imepokea barua bandia kuhusu uuzaji wa hisa.
Na pia imesisitiza kwamba uuzaji wa hisa zozote unastahili kuidhinishwa na wenye hisa pekee. Naam, Directline Assurance Company Limited DAC ni kampuni ya bima inayodhibitiwa na sheria ya bima sura ya 487 ya sheria za Kenya. DAC si kampuni ya umma na uuzaji wowote wa zaidi ya asilimia 10 ya hisa zake unahitaji idhini ya maandishi kutoka kwa mamlaka ya udhibiti wa bima IRA kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 166(1)(a) cha sheria ya bima.